King Desamo.
Bwana, vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu, matokeo ya jana yamekufurahisha nimeona.
Matokeo ya jana amenifurahisha sana, na jana ndio miongoni mwa siku ambazo sijalala usingizi kabisa, nimekesha mpaka asubuhi kumshukuru Mwenyezi Mungu, na nimefanya hivi ni kutokana na nilimwomba sana Mwenyezi Mungu. Unajua hawa ndugu zetu wa Utopolo walifanya kufuru moja kubwa sana.
Kufuru gani?
Si msemaji alizungumza wa bwana Utopolo huyu.
Nani Ally Kamwe?
Ehe, alizungumza bwana, aliomba sekunde 10 watu wakae kimya. Alafu baadaye akasema kwamba hizi sekunde 10 ni kutokana na ndugu zetu Simba wametolewa. Kwanza ile alichofanya ni kufuru kabisa, kufuru kubwa. Sasa nikamwambia Mungu, huyu anatumia nafasi yake vibaya, hebu mfundishe. Unajua Yanga wanapenda sana kuishi kwa kalkuleta. Sasa kalkuleta imestaki, umenielewa? Wewe huwezi kuombea upate goli 3 hapa afu kamwombea Al Ahly amfunge FAR Rabat kule kwao. Ndugu zangu, Waarabu wana kanuni moja ya kusaidiana kwenye hilo jambo. Yanga walipaswa wajifunze kitu kimoja. Pale alipokuwa Al Ahly alikuwa tayari ana pointi 9. Kwa hiyo maana yake yeye alichokuwa hata sare tu ilikuwa inamtosha. Wewe huwezi kumwombea eti FAR Rabat afungwe. Kilichotokea ni hivyo, wao wanapiga mahesabu mengine kabisa na kinatokea ni kitu kingine. Lakini pili, wajue kwamba hii michuano ni wakubwa. Hiyo nafasi ambayo Yanga leo wapo wamewekwa na Simba, umenielewa? Wamewekwa na Simba. Simba ilikusanya pointi ndo mpaka tukafikia hapa tulipofikia. Na wao hii nafasi sisi ambao tumetoka walikuwa na Twitter mwaka robo, tumeshaingia, nadhani we mwenyewe Malcolm Zumbe ni shahidi. Tumeshaingia zaidi kama sio mara 5 inafika kwenye hii hatua hii. Sasa nakwambia hivi Mzumbe, huu ni mwaka mbaya kwa Yanga kutokea kuliko miaka mingine yote. Na ishara mbaya ni hii hapa. Nakwambia na tena kwa evidence. Huu ni mwaka mbaya kuwahi kutokea. Si umeona hapo wamelazimisha magoli 3 na pointi 3 na wamestaki pale, wamemaliza na nafasi ya 3. Na wapigia makofi, hongera, wamemaliza nafasi ya 3, wameikimbia mkia. Sasa tarehe 1 Yanga hawezi kumfunga Simba abadani.
Eh?
Yanga hawezi kumfunga Simba abadani. Wanapopategemea, wanapopawekea mizizi, walipokuwa wanajua kwamba hapa ndio sehemu yao, tumeshadhibiti kila kitu. Na Yanga safari anafungwa mara hizi mara mbili.
Desa. Na Simba?
Hiyo tarehe 1 anakufa vizuri tu, haina cha discussion, hamna cha nini. Anakufa.
Zanzibar lakini.
Nakwambia hivi, sio Zanzibar, hata kama watataka hii mechi ikachezwe na Ngwanda sijaona. Yaani anakufa vizuri hiyo tarehe 1. Na nakwambia sio kwamba natania, usifikiri naongea na safari Yanga anafungwa mara hizo.
Yaani nje ndani, nje ndani.
Nimeongea leo. Nimeongea leo mapema kabisa wakati wanashiriki haya maumivu haya walioyapata. Yanga anakufa mara hizi mbili, na mwaka huu Yanga hawezi kupata ubingwa.
Desa, mbona unajiamini? Afikira mwaka unaongelea hivyo hivyo afu yanatoka mengine.
Sio anatokea mengine. Yaani hawa walikuwa wanategemea, unaona kilichotokea jana Zanzibar, kilichotokea jana Zanzibar ndio iko wao walichokuwa nakitegemea kwamba sisi tunaweza tukapata ushindi wa magoli 3 tutaenda. Nawaambia hivi, mlipolala nyie, mlipolala nyie, mlipolala nyie, si tumeamka muda mrefu na tumefagia.
Desa, mwaka juzi ulisema hivyo Yanga achukue ubingwa akachukua. Mwaka jana hivyo akasema Yanga achukue ubingwa akachukua.
Sawa.
Wakatoa hadi kibao.
Sasa na mwaka huu narudia tena, narudia tena na mwaka huu. Kama vile Yanga alivyokuwa anajua hatua hii atavuka na akuvuka. Yanga si alikuwa anajua hatua hii atavuka, kavuka. Sikapata goli 3 na pointi 3, kaenda wapi? Na mimi narudia tena, narudia tena, narudia tena. Tarehe 1 Yanga anakufa mapema tu siti ya mbele na anapigwa nje ndani safari hii.
Desa, unamaliza maneno unajua.
Nakwambia hivi, anapigwa nje ndani safari hii.
Natunza risiti zako sasa.
Nakwambia tena hiyo tarehe 1, kama wanaweza, kama wanajipenda, wasilete timu. Kwanza mimi nikwambie, hakuna timu mbovu safari hii kama Yanga ilivyo. Yanga inashinda tu ndondokela, inashinda tu kimipango. Umeona jana nafasi walizopoteza, alafu kwa huyu kocha wao mpaka najisikia kucheka.
Hivi nani Desa, kwa nini una uhakika Simba inaifunga Yanga?
Simba tuna kikosi, tumeboresha timu na sasa hivi wachezaji wameshakuwa wanamuelewa, yani wanaelewa nini ambacho mashabiki wa Simba wanakitaka. Mimi nakwambia, alafu kitu ambacho ukijui, Yanga hii hapa gegedu gegedu hii tia tia maji inashinda kwa vile. Nakwambia Yanga kama atamfunga Simba. Mimi mtu yoyote aseme hata kwenye comment niweke ahadi gani. Achana na hawa shamba ambao wanazungumza comment, wanazungumza matusi, nataka watu wenye akili. Wenye akili. Umenielewa? Yaani mtu aseme ahadi mimi na nitaitekeleza vizuri. Anakufa siti ya mbele. Mechi ichezwe usiku, ichezwe saa 10, ichezwe saa ngapi, anakufa vizuri tu.
Lakini Desa, Yanga unajua bado kidogo tu wamekusanya pointi 8 unajua.
Pointi 8 sawa. Simba kacheza michezo mingapi?
Kacheza michezo mingapi?
Alafu kuna taarifa Desa umeiona?
Ipi hiyo?
Yanga ameingia top 10 ya Afrika. Alafu Simba ameshuka mpaka nafasi ya 8.
Sawa, Yanga kuingia top 10 Afrika unashangaa wakati rais wa Yanga ni nani? Yaani vitu vingine visikuumize.
Si ni pointi, swala kule ni pointi, yani kule ateuliwi.
Sawa, hata kama ni pointi.
Kwa sababu sikia.
Hiyo imetoka lini? Hiyo imetoka lini?
Nisikize leo baada ya makundi.
Si imetoka leo.
Baada ya makundi kumalizika leo.
Sawa, Simba kashuka.
Ndio.
Sawa, sisi mbona tunajua kwamba timu yetu ilivyo inajitafuta.
Sasa mbona unasema inamfunga Yanga kama tunasema inajitafuta?
Sasa sio kwenye ndani blaza. Sisi tunajitafuta huko, sio hapa. Yaani kilichokuwa kinamfanya Simba afungwe na Yanga tunakijua na watu wa Yanga wanajua.
Sawa Desa, lakini watu wanasema Simba yeye alikuwa na top 5, yani nafasi ya 5 kwa ubora Afrika.
Sawa.
Kashuka mpaka nafasi ya 8. Alafu kingine alikuwa anamzidi Yanga point 10 kwenye renki zile za Afrika, lakini sasa hivi anampita 3. Kwa hiyo Yanga amepunguza point 7.
Sawa. Sawa, sisi tulikuwa tunashika na ligi bora nafasi ya ngapi? Si ilikuwa ya 4. Tumeshuka mpaka nafasi ya ngapi?
Ya 6.
Alisababisha ni nani? Si huyo huyo Yanga. Mbona hizo hesabu tu?
Yanga au Simba?
Alko Mzumbe hesabu.
Simba ndio ameshuka, Yanga kapanda.
Sasa ndo kama kapanda arudishe kwenye linki.
Sawa, iko hivi, sikia kwa mfano. Yanga wakati timu iko na ina nani, Tanzania inashika nafasi ya 6 kwa bora ligi. Yanga alikuwa nafasi ya 18.
Sawa.
Wakati inashika nafasi ya 4, Yanga alikuwa nafasi ya 18. Ligi sasa hivi inashika nafasi ya 16, Yanga amepanda mpaka nafasi ya 10.
Sawa, sasa unajua kwa nini sisi tumeshuka kwenye linki?
Kwa nini mmeshuka?
Tumeshuka kwa sababu si ndio hao unacheza na Singida una wachezaji 8 ambao wanategemewa wachezi. Tumeshuka kwa sababu ndio haya kwamba mtu mmoja anadhamini karibuni timu 6. Ndio haya waliosababisha nani anaofanya hivyo. Tumeshuka ndio haya timu ambao KMC unaweza kumfunga goli 12 ukanacheza na timu nyingine unapata goli 1. Watu walivyokuja kufanya tathmini kwenye ligi ya ndani, hawa bwana walikuwa wanafanya sana mipango. Ila mimi nakwambia hivi, narudia tena, jeuri hiyo sasa hivi hawana. Wakae huko waambiane, waitane kwamba nakwambia mlipolala ndio tulipoamkia na tumesafisha. Yaani hiyo tunza kaa nayo vizuri, sio tu Zanzibar, hata angesema tucheze baharini, hawa sio Zanzibar, vyovyote wanavyotaka ndo tunaruka nao, jino kwa jino, gadu kwa gadu.
Zanzibar mnaenda. Kwa hiyo Desa umesema hivi, mimi nanukuu maneno yako hapa. Kwa wale ambao hawajaelewa.
Yatunze sio nukuu.
Umesema hivi, huu ni msimu mbovu kwa Yanga.
Mbovu haswa kuwahi kutokea
Anakosa ubingwa wa ligi kuu, Simba anachukua ubingwa.
tena na Yanga anafungwa mara hizi, utunze na maneno.
Alafu Yanga anafungwa mara mbili mfululizo na Simba, yani nje ndani.
Yaani tarehe moja anakufa na hiyo tarehe nyingine itakayopangwa anakufa vile vile siti ya mbele.
Alafu mnachukua ubingwa Simba Sports.
Kilo safi, kilo safi. Yaani wana Simba wakae kwa kutulia. Nasema huu ni mwaka mbaya. Tunza, leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 16.
Basi iweke kwenye kalenda yako. Yaani watu wasije wakasema nasubiria kwenye hapo tarehe 16 ili mechi ichezwe, zimebakia siku ngapi? 17. Kama sio 17, 18.
Umo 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 umo.
Yanga. Atajuta kuzaliwa. Atake tucheze saa 7 sawa, saa 10 sawa, alfajiri sawa, ailete saa 6 usiku sawa. Kikosi kile kile cha Simba unaiona ile ile. Yanga anakufa safari ya atoboki.
Afuta kwa mwezi mtukufu na kwa lazima.
Na akwambia anakufa vizuri sana. Na uzuri wa mwezi mtukufu majini hayafanyi kazi, majini yenyewe yana swali. Kwa hiyo huna utakachokiletea, mweupe kama tishu, unakufa siti ya mbele, watu wanakupiga tu. Na watoto wale sasa hivi hatutaki hata mambo mengi, unakalia vizuri. Wewe umeona usajili wa dirisha dogo, una wasiwasi gani na Simba? Usajili huu jitu inatoa assist inafanya inavyojisikia, mara jitu linatoa assist linafunga. Mechi hizi hapo unazungumza nini pale? Hakuna mtu wa kumzuia Simba safari hii. Mimi nakwambia wakae kwa kujitulia, watafute nini, yani watakula daku huku wanaugulia maumivu.
Haya bwana.